Constable.
Tunaenda kukomboa nchi. Sisi tunataka tuingie na ajenda yetu. Tutakapokuwa wengi barabarani, tutaomba matakwa yetu yoyote ndio tunayotaka, tunayojisikia. Tuangalieni basi mifano ya Nepal, tuangalieni mifano ya Madagascar. Mbona mifano tunayo?
Anko Sama, kwa leo naomba nikuingilie kama itawezekana. Nikupe tu kitu kimoja hapa. Nadhani ni ile tu tunatofautiana, kuna kitu kidogo ambacho hatujaelewana.
Hizi live za leo.
Lakini pia nikwambie hivi, hii live sio kwamba hii kama unavyosema unavyomaanisha, labda ni kwa vile jinsi umetukuta tupo kwenye
Hamna, mimi nasema tu kwa sababu gani? Tujaribuni kustiki kwenye si tumesema tarehe 29 tunatoka. Sasa hivi kama hapa mmechukua muda mwingi mnarumbana, eti tufanyeje?
Sasa Anko Sama iko hivi, samani mi nikupe tu sekunde dakika moja tu nikwambie kitu kimoja. Tulikuwa tunafanya hivi, tunavyoelekea mwezi 29 tunatakiwa tuvae mabango, tunatakiwa tutembee kwenye
Anyway, mimi nimeshawaelewa, nimekaa chini muda wote, hata usinieleze, nimekaa muda wote chini wote, nipo muda mwingi tu, nimeweka headphone.
sasa ukisema Anko Sama, sasa ukisema haina faida, kwa hiyo kutengeneza bango haina faida, kutafuta kwamba tuwe tunaenda kucomment kwenye baadhi ya nini haina faida.
Nimekwambia hivi, nimekueleza hivi nani, dada Habiba, mimi sijasema kutengeneza bango. Ajenda tuliotoka nayo Mo 29 ndio hiyo hiyo tunaenda nayo. Sasa hivi kuna tatizo gani? Kwani mkuwaona wale waliokufa?
Ajenda ya Mo Mo Anko Sama, Mo 29 kulikuwa na ajenda ya no reform, kulikuwa na vitu viwili na vitatu pamoja na katiba.
Si walikuwa wameweka katiba mpya, tusitekwe nini yote. Tumekwenda nayo katiba mpya, tumekwenda na katiba mpya, tumekwenda watu wasitekwe.
Ehe. Sasa hapa Anko Sama, ehe.
Anyway, nisiingilie sana, nisiingilie sana, lakini mimi sioni haja ya kunani.
Sasa Anko Sama hapa iko hivi. No, siingilie, maana nilikuwa nahisi kama unaona haina, maana ulikuwa unasema haina faida, haina nini.
Sasa hivi ilikuwa inatakiwa, tunachotakiwa sasa hizi tupigeni nondo sasa hivi ya kuwazibua hawa wanaokula bajia.
Brother Sama, Brother Sama, Brother Sama,
Mimi naona mlimaliza juzi, Mandela aliandika kila kitu, mkaandika nani, dada Uhuru, mkaandika watakao wanafanya hivi, mkaweka program, tumekubaliana Jumamosi uzinduzi. Sasa bana, anyway,
Brother Sama, Brother Sama,
anyway, unajua nini, nisiingilie live za watu, labda kila live saizi ina agenda, labda wengine tukiingia kwa
Brother Sama.
Kaka Sama, samahani kidogo.
sababu nimeenda na live ingine tena nikataka mi kazi yangu kupiga nondo ili kuwazimua wa chini, lakini unakuta kama si unaona kama hivi, si kama hivi, unaona mimi nimesema kitu nimeonekana tayari ni adui, lakini mimi sio kwamba ni adui. Mimi nasema hivi, tunachotaka ni nini sisi? Kwa nini ni sisi tu kwenye TikTok ndio tuna matatizo? Mbona mimi nakaribishwa club au si naongea kwa Mama Maria naongea ukuti kama TikTok, kwa sababu TikTok sijui kwa nini ndio panakuwa pana matatizo. Lakini kuna watu sasa hivi wametoka TikTok wameenda Instagram, wameshamiri nani, akaunti zao zimekuwa kubwa, wanasimama kama jeshi la mtu mmoja. Sasa hizi wame gain, wana paralyze. Lakini sisi hapa kwenye TikTok, yaani mpaka mimi saa ingine unasema sasa kwenye TikTok mbona tunaferi sana? Tunataka nini kwenye TikTok? Kwani CCM tumewaambia kwamba watatoa katiba? Katiba si tunatoa sisi? Sisi si ndio tuna hapa tunawazimua watu wajue kwamba tunauliwa, tunafanya nini ili tuingie barabarani. Ina maana mnadhania Mo 29 ndio tunaenda kukomboa nchi? Tatizo la TikTok wanataka maamuzi ya haraka.
Sasa.
Hii kitu mtajikuta mnakuwa mnakufa sana. Hapana, twendeni taratibu. Umoja wa Ulaya umeshailegeza Tanzania, umeshalegezwa. Na mnaona saizi hawa si maaskofu na wenyewe wamesimama upande wetu. Tumeshawale na sisi tupigeni misumari sasa, kama hivi tunaibiwa haya mamtu ya chini yanaomba bajia tuyazimue. Sasa sisi tunaanza kupanga mikakati ya kuchukua nchi. Badala ya kupanga mikakati ya kuongeza jeshi, tunapanga mikakati ya kuchukua nchi. Mimi ndio maana mnaniona siku hizi napiga kuongeza jeshi. Kila napokuja kupiga nondo kwa ajili ya kuongeza jeshi. Sipigi nondo kwa ajili ya kubeba nchi. Napiga nondo kwa ajili ya kuongeza jeshi na waeleza watu kwamba jamani, NGO zote saizi hazitoi mishahara. Kwa hiyo wafanyakazi wa kwenye NGO ambao watapata mshahara wanakuja kwetu. Kwa sababu nini? Nawaeleza watu ukweli. Jamani, hatuna umeme. Sababu Zanzibar wanadaiwa bilioni 290. Nimekuta mtu analalamika, wao Wazanzibari mnatuone. Hapana, hatuwaonei. Mama yenu anaongea na mambo ya kashfa. Inatakiwa nyie Wazanzibari simameni na sisi kwenye live zetu ili tuwe pamoja, tuitoe CCM. CCM ndio adui. Sasa nyie mnapokuwa mnatusema tena sisi vibaya, sisi tutawaona wote wabaya.
Anyway, unajua ndio maana napenda kuzurura live zote. Nikisema niwe naongelea live moja na yenyewe inaniletea matatizo sana. Naanza ku mbona huyu anaenda huko tayari nabaguliwa na nachukiwa. Ndio maana mnaniona kila live nagusa. Nagusa kila live, lazima niguse kila live, lazima niende mimi. Unifukuze usinifukuze, nitakuja. Labda usinipe mic. Nikifika pale ukiniangalia tu ukanikodolea macho unipi mic, naenda pengine. Nimeenda mpaka kwa lile lizee linaloongea mambo ya dini dini nini. Maana mimi nazurura tu saizi na kanafasi. Umeona? Nimeenda mpaka kwa lile lizee nao yule mzee anayeongea sijui mambo ya watu wanavyoingia kwenye makanisa na nini. Nimeenda na pale napo nimeacha sumu. Mimi nazurura sehemu kuwazimua watu akili, kuwaeleza watu kwa nini serikali haisimami na watu inaowaua. Sisi tunadili na vitu vya kwenda kuichukua nchi tu. Hapana, tudili kwanza huko kwenye mzizi, kwa sababu hawa wako wengi vijijini bado hawajaelimika. Tunafanyaje ili tuwaelimishe? Ndio hivyo tunapiga nondo za kuwachukiza ya kwamba tunaonewa, tunauliwa, tunanyimwa umeme, kuna watu wanapewa umeme kwa hela zetu. Hivyo ukisikiliza nondo zangu ni hivyo. Sizungumzii sana kwamba tunaenda kuikomboa nchi saa hiyo hiyo. Hapana, tunaongeza jeshi. Kwa mfano kama sasa hivi tumenyimwa hela za Scandinavia, hatuna NGO, tumenyimwa. Wale wafanyakazi wa kwenye ma NGO Tanzania watakuja kwetu. Kwa sababu nini? Hawatakuwa hawana kazi, watasikiliza sisi nondo kama tunawatetea, tutapata jeshi kubwa. Polisi mishahara ikichelewa watakuja na wenyewe. Kwa sababu nini? Vikwazo tayari. Sasa sisi wa kwenye TikTok tunataka tukomboe nchi kwa fikra za kichwani. Sasa kwa mfano kama hapa maongezi yote ni kwamba tukaitoe CCM tarehe 29. Hapana. Sisi tunajaribu, sisi tunafanya, tunazidi kupata jeshi kadri siku zinavyoenda. Watu wanaanza kupunguza kusikiliza makina Kajala, watu wanapunguza kusikiliza makina Harmonize, wanakuja hapa. Lakini zamani kulikuwa kuna ujinga. Watu wengi wanakuja hapa sasa hivi kwa sababu wanajua sasa hivi matakwa ya nchi, wanakuja kupola hapa. Kuna wakati tunaongea, kuna wakati mimi naongea mpaka unataka emotion, mpaka unataka kulia kwa namna serikali inavyowanyanyasa wananchi wake. Alafu viongozi ambao tunawaona eti kwamba ndio wamepewa mamlaka bado hawawatetei, bado wanawazidi kuwaangamiza. Sasa mwananchi mwingine mwenye akili timamu akisikiliza nondo zetu atabadilika. Lakini sasa sisi sasa hivi tunazozana eti tunaingia na slogan gani? CCM must go. Kwani tukiingia nazo zote aina tisa kuna tatizo? Tukiingia na aina zote tisa kuna tatizo? CCM majizi, CCM tunataka katiba mpya, CCM imechakaa ina miaka, tunaingia nazo zote tuna tatizo? Kuna tatizo? Si unaiandika tu moja pale ambayo unaiwekea tu jina kubwa, zingine zote unaorozesha. Si ni kweli? Si yanaiba, si yanadaiwa mabilioni, si ni maongo? Miaka 65 hatuna maji, si ni majizi? Yote mnayaandika. Kwani mnaacha kuandika zote kwa nini? Mnazozana kwa sababu tu eti tunaondoka na slogan gani? Muandike kitu kimoja wakati mamtu yana mavitu karibu 10 yanatuonea. Tunashindwa nini? Tuko watu wote hapo. Kwani Uhuru akiweka bango Uhuru kwenye peji yake kwamba tunahitaji katiba mpya, C6 tunahitaji waliotekwa warudishwe. Mimi nahitaji maiti za ndugu zetu nikazike. Wewe tunahitaji mapesa yaliyoibiwa, shirika la ndege mlioiba bilioni 700 tunahitaji zirudi. Hapo na penyewe kuna tatizo gani mpaka tuende na kitu kimoja wakati tumetendewa mambo matano? Kwa nini tuende na kimoja wakati tumefanyiwa matano, tumefanyiwa mauaji mambo matano, tumedhulumiwa, tumeibiwa mabilioni tunayo, mnaweza mkaandika kwa sababu yana ushahidi. Tumeuliwa maiti zetu tunataka, tuna ushahidi. Yote tunahitaji katiba mpya, tuna ushahidi. Mahakama haitendi haki, yote tunatembea nayo. Tena mimi nimeona haya maandamano yameanza kubamba bamba, naona vimabango saizi vingi, lakini hapa ndio hivyo. Nimeenda live ingine, kuna mtu analalamika Wazanzibari tumetengwa. Sasa wameeleza Wazanzibari wanatengwa kwa sababu wao ndio wametutenga. Wametutenga. Kwa nini wameenda kufanya muungano huko? Kwa nini wanaenda kuungana huko? Kuungana nini? Wakati tangu 95 hawajawahi kushinda CCM Zanzibar. 2000 CCM haijawahi kushinda. 2005 haijawahi kushinda. 2010 haijawahi kushinda. Leo imekuwaje wameshinda, wameungana? Leo imekuwaje?
Hamjajiuliza hilo? Si ni unafiki huo? Kwa nini tusiwaseme? Mimi nitawasema hata wanipige kipapai. Si wanasemaga Wapemba wanarushaga vipapai, wanirushie tu, lakini nitasema, siwezi kuacha. Ni wanafiki. Hakuna CCM haishindagi Zanzibar hata siku moja, haijawahi kushinda CCM Zanzibar. Atokeze Mzanzibari hapa apande. CCM haijawahi kushinda Zanzibar, iwe Unguja iwe Pemba, kwa sababu Unguja asilimia kubwa ya wakazi ni Wapemba, ni Wapemba ndio wako wengi pale. CCM haijawahi kushinda hata mara moja Zanzibar. Inakuwaje leo waungane? Hii lazima tuongee. Kwa hiyo Mzanzibari unapokuja kwenye live zetu, susa susa, it's up to you. Lakini ukiungana na sisi tumpige huyo, kwa sababu adui ni CCM. Hata nyie baadaye mtaiona, mtatuona sisi sahihi tutakapoitoa CCM huku Tanganyika. Mkibaki nayo maumivu ni yale yale. Hao wanatakiwa watoke na watatoka tu, kwa sababu mababa zao wanaowapa hela wameshatuizinishia kwamba hawa watu wanatoka. Sisi tuna tatizo gani saizi? Sisi si ni kumsukuma mlevi, sisi ni kumkandamiza tu ndani. Nje wameshamaliza biashara, nje tumeshamaliza biashara ya nje. Hao walioko nje wote ni majambazi tu, China, Waarabu, wote majizi majizi tu, Warusi. Watawasaidia nini? Watawasaidia nini? Mbona wameshindwa kumsaidia nani Maduro? Wameshindwa kumsaidia Hasadi, ndio waje waisaidie Bongo hii inaokula miguu ya kuku. Hawa mnaokula utumbo, waache wakina Asadi wenye rangi ya kufanana, waache wakina Asadi wenye rangi ya kufanana. Asadi anafanana nao, ni mweupe kama wao. Mje msaidie wenyewe vipilipili. Subutu, tukazeni, tukazeni humu ndani. Sasa hivi nje tumeshatengenezewa, tumeshapigiwa pande, nje tumemaliza. Sweden saizi hawaleti kitu, NGO saizi zilizokuwa zinapi sasa sisi tunazozana nini? Sisi tumeshamaliza, sisi tukandamizeni humu ndani. Hivi ngoja niwaambie, hivi kwa nini live zinashushwa? Kwa nini? Hamjajiuliza kwa nini live zinashushwa? Kwa sababu tumewashika pabaya. Siku wakiacha kushusha live, mjue kabisa sisi hapa tunaongea pumba. Siku yule mama akisema kwamba kamateni vikripu, ujue hatuongei pumba, wajue tunawapiga. Kila hotuba zao wako na sisi. Wambura kashika juzi maiki, sisi. Mama yao kashika maiki, sisi. Mwigulu Nchemba, sisi. Katambi, sisi. Nini maana yake? Nini maana yake? Maana yake tumewakamata pabaya. Sasa tusiregeze, tusitolewe kwenye reli, msichukie. Hata nikija hapa msinichukie. Wewe nisikilize tu, alafu chukua pointi zako, uchukua ya kwangu, ya kwangu ya upumbavu, kaa nayo, lakini usinichukie waziwazi. Ukinichukia waziwazi, na maana hatuna umoja. Wewe chukua nayo yasema mazuri, kaa nayo. Lakini tunapokuja hapa, mimi nikija hapa unakimbilia live ya kule, nikija hapa unakimbilia live ya huku. Huo ni unafiki, huo ni unafiki. Mimi sioni sababu hata ya kuzozana wakati tu watu tumeshawakaba ko, tumeshawakaba ko, ni watu wengine tu kupiga mabanzi tu basi ili aseme tumeshawakaba ko. Na bado mwezi wa 9 seneta na wenyewe wamewakomalia. Tuna nini tena kingine hivi? Mimi hapa mpaka mnanichosha nyewe watu wa TikTok sasa. Hapa kwa sababu mimi nawazidi umri, nihamie tu kwa wazee wenzangu. Kwa sababu hapa yani mna miemko, mnataka muichukue nchi kwa muda mnaotaka, mnaojisikia nyie. Yani nyie mkikaa kikao tu mnataka mkawapige mitama mwingi, akati bunduki hamjui hata kushika. Hebu tuwalegezeni. Tuwalegezeni, tumeshalegeza kabisa. Sasa hizi wanaenda wanaucheza mchezo wetu. Sio hawa waliokuwa wanawatukana teki. Sio hawa waliokuwa wanawatukana teki. Sio hawa walikuwa wanapeleka Wakatoliki feki. Leo mbona wanawaita? Wameshatepeta. Leo wanawaita Ikulu, wametepeta. Nani chawa saizi anawasema vibaya teki? Sio hao walikuwa wanashikiwa viuno. Mnaleta mawaraka manane, nyenyenye, nyenyenye. Leo hawa hapo teki wameitwa ndani ya Ikulu. Maana yake nini? Wameshikwa pabaya.
Sasa nyewe vijana wa kwenye TikTok, tukateni mizizi, tusijipe maujiko, tusijipe macheo ambayo hata bunduki na mizinga tujui kushika. Tumeshawatepesha kabisa, wameshatepe. Tuwatengenezeni hao warabajia huku wazidi kuwa wengi, na saizi wanazidi kuwa wengi. Nimewapa mfano jana, nimewaambiaje? Posti ya Heche peke yake ndani ya masaa kadhaa wametazama watu 16,000. Posti ya mama yao na ya Kikwete mpaka sasa zina haha kutafuta 2,000. Maana yake nini? Watu wameshaanza kujua mazuri ni yapi. Sasa mimi nashangaa kuna wengine wanakuwa wanachukia bure tu mimi ninachoongea. Mimi jamani, silipwi. Silipwi. Na ninayoyaongea nayaongea ya ukweli. Sijawahi kuongea mimi ya kusimanga au kunani au kudanganya. Nikiongea naongea ukweli. Haiwezekani serikali inatafuta vichwa vya Wachina, vichwa vya Watanganyika wenzao haina shida navyo. Ina vizarau. Alikibao katolewa macho, tumtafute mtoa macho. Mbona Mchina wametafutwa ndani ya wiki mbili? Hayo ndio maumivu sasa, hayo ndio maumivu yanayotuuma. Hapo ndio tunatakiwa tupige misumari. Inakuwaje Mchina ametafutwa ndani ya wiki mbili, macho ya Alikibao ametobolewa na kumwagiwa tindikali? Aliyefanya hivyo ni nani? Kwa sababu alifanya mchana kweupe. Leo wameuliwa kijana Arusha, anakwenda msibani, nani amemuua? Heche amewaonyesha gari ya muuaji, huyu hapa anataka kuniua, tera namba hii hapa, sura yake hii hapa, hakuna anayeshughulika. Wamemuua dereva, hakuna anayeshughulika. Akifa Mchina wanakwenda mpaka wakuu wa mikoa, wasanii wa nini, pumbavu zenu. Ebu haya tuyaangalieni. Haya ndio yanatakiwa yawe yanawatia hasira wale wa chini. Haya ndio yanatakiwa hasira wale wa chini. Akisikiliza anajua kabisa tunaonewa. Lakini mengine haya bado hawajawa wataalamu. Siku tukiingia barabarani watatufata. Sasa tukianza kuzozana eti tunaingia na slogani gani? Mnachukua muda mwingi. Kwa nini tusiparalyze chini? Slogan tunazo nyingi. Tunahitaji katiba mpya Warioba, tunahitaji maiti zetu tukazike, tunahitaji watu wasiibe. Kuna mabilioni unaandika kabisa, tunaziita. Na mwingine unaweza ukashika bango bilioni 748 za shirika la ndege tunazitaka. Kwani ukiandika hivyo nani atakufunga? Si imo kwenye YouTube. Tunazitaka trilioni 1.48 za bwawa la Nyerere, aliyeiba ahukumiwe. Kwani unashindwa kubeba bango la hivyo? Weka. Weka kama ni bango, weka, kila mtu ashike lake. Mkiwa hata saba mmeweka ujumbe tofauti, hata watu wakisoma unaweza kaandika hata in English. Watu wanajua hii serikali tunaisaidia mapesa mengi, kumbe kuna mtu kaiba trilioni. Mtu anashtuka, hata mtu wa nje. Hivyo ndio tunataka saizi. Lakini hivi tunapozozana, mimi nashangaa kuna live zingine zinafunguliwa, badala tupige moto wanaanza majungu, wanaanza yani mpaka na hivi, na huu upuuzi huko TikTok tu. Huko TikTok tu. Huko TikTok. Hapa kwa sababu tuko wengi.
Unajua tatizo la TikTok kaka Sama ni kwamba tunataka tukubaliane na tuko watu wengi na hatuwezi. Sasa faida ambayo tunayo Instagram ni kwamba kila mtu anakuja na mada zake, wote tunasapotiana, wote tunaenda nayo, tunasapotiana.
Anyway, alafu kuna upumbavu mwingine.
Wewe uje na slogan hii, huyu alete hivyo, tunasapotiana, tunashare, twende kazi.
Kuna upumbavu mwingine wa hali ya juu sana. Kwa mfano mimi kama sasa hivi hapa ninaongea kwenye live ya Uhuru, mtu mwingine anafungua live, nikienda anaona kama yani mpaka mimi nashindwa na hii TikTok. Jamani, mimi nazunguka popote, mimi ni yangu CCM ndio mbaya. Nikikukuta umefungua live yoyote, mimi we nipe mic. We nipe mic tu, mimi sikuongei wewe. Nipe mic mimi ni dili na hawa wapumbavu wanaoua watu. Wewe nipe mic mimi ni dili na hao wanaoua watu. Tunauliwa. Tunauliwa, alafu sisi tunajadili mambo, tunauliwa ovyo ovyo tu kama kuku. Tunafungwa jela kama wapuuzi tu. Hivi ndio vinatakiwa tuwaeleze wajinga. Wachina wanapewa ziwa, wanatupandikizia masamaki ambao hatuyajui. Wanatuletea masamaki ya broiler. Sisi tumekaa tu.
Leo hii wanatutengenezea mavinywaji feki. Angalieni amekamatwa kule Rwanda. Hii ndio tunatakiwa tuongee, tusiongee mambo ambayo haya, yani unakuta live labda anyway, kwa sababu ni live yako umefungua, sema tu ndio mimi wana blokiwa. Mimi ningekuwa nafunguaga live yangu kabisa basi tu, yani nakaa pale nasaga kunguni kishenzi, napiga nondo za uhakika, piga za vichwa, piga. Sisi tunajiumiza wenyewe. Nimeenda juzi kuongea pale Clubhouse, wanasema kaka Sama, hebu kaa hapa hapa, huo unaongelea hapa hapa. Mimi nikamwambia hapana, mimi nimeshazoeana na watoto wenzangu kule, eti sorry, na watoto wangu napenda kuwachekesha. Hapa siwezi kuwachekesha, maana napenda kucheka pale, tunaongea miguu ya kuku, naweza nikaongea mambo yangu ya nafurahi na watoto wangu pale. Ndicho hicho kinanifanya mimi nikae TikTok. Maana nikienda kukaa Clubhouse siwezi kuchekesha, siwezi kuleta comedy kama navyo mie, kama nyie si mnakuwa kama watoto wangu tu wengi hapa kina C6. Napendaga nicheke na nini. Sasa kule siwezi nikaanza stori zangu za kula mkoba wa Gucci, sijui wa kula nini, kule ni watu wazima. Ndio maana napendaga kukaa na nyie, saa nyingine ninaleta vituko na cheka, tunafurahi. Wale watu wazima huwezi kuwaambia kwamba ah, jamaa anatafuna Gucci. Sijui mnanielewa. Ndio maana napapenda hapa kwa sababu hiyo. Lakini mnakatisha tamaa. Mimi nafuatwa inbox nikiwaonyesheni wananitukana watu pamoja napiga nondo. Wananitukana tena hawa hawa waliopo hapa. Na sijui ni sababu ni nini. Na sio kabisa wapiga nondo kabisa, wananitukana kabisa. Mimi nikiwaonyesha ma message mtasikitika, lakini mbona nipo tu. Wananitukana kabisa, wewe unajifanya lijuaji. Wewe yao ma message. Mwingine nimemkuta leo anaongea pale, nikawaeleza kabisa. Anyway, mimi ninaona ili swala la slogan mimi sioni kama sababu, kwa sababu sisi tunauliwa bila sababu. Tumechukuliwa maiti zetu 10,000 hatujapewa kuzizika. Nadhani mnaelewa. Kuna wizi unatokezea mkubwa tu, hao mabilioni nao yatamka. Kuna haja ya kwenda na slogan moja kweli? Kwa nini tusiende nazo zote tu ili dunia ijue kabisa hii hawa watu wanaonewa? Ndio maana mimi nawasema Chadema nao wanafanya makosa. Wanatakiwa wanashika mabango hata matano kwa wakati mmoja wanapokuwa wengi. Waambieni. Tufanyeni hivyo. Sasa hivi hapa nikiondoka nitafuatwa inbox, nitatukanwa. Hey, mimi ningekuwa nawaletea nawaandikia ma message hapa mngekuwa mnashangaa, mngekuwa mnasema kwamba siuache tu kupiga nondo. Na naweza nikaacha kweli, wanatukana. Hey. Hawa hapa hapa wengine wanajifanya meweka lisudo tu. Wewe unajifanya kabisa kabisa, si wala mimi siwafichi, mimi sisemagi uongo. Kabisa. Yaani nikitoka tu hapa nazikuta.
Uwezo,
Umeona?
uwezo, una uwezo.
Wengine sio UVCCM. Kwa mfano kuna mwingine anasema wale ndio wanakuwa UVCCM. Anasema huyu mzee mbona safari hii akaunti yake kakaa nayo muda mrefu sana. Kuna nini? Sikiliza sasa mtu kama huyo. Huyo anatakiwa yani kila siku abadilishe nani ili asipate watu. Mtu kabisa anasema hivyo. Kabisa, nayo message ndefu. Nayo message mimi kabisa. Hebu fikiria mtu kama huyo. Yaani ameona nimekaa hivi miezi miwili kanuna. Umeona? Sasa vitu kama hivyo tutaendelea kweli? Anyway, mimi ni waage. Hii nimebeba tu mic lakini bado niko kazini. Hapa penyewe yani kuna wakati naumia umia tu, nakuwa nasikilizia kwenye masikio, lakini nikiona mnalumbana hivi nakuwa naumia tu automatically. Nasema mbona muda unachelewa kuya paralyze marabajia. Nimeenda pale kwenye live scene ya nani pale, nimeenda pale nipige nondo, naona hata sipewi mic. Yaani panaongelewa majungu tu, yani kwamba si Wazanzibari wametengwa. Mimi nikaona na hapa nikapapiga chini. Sisi tunataka tunapouliwa. Mimi tena nitashikilia kweli. Subiri leo. Leo nikiipata mic jioni, hey, leo watanitumia na watu waje waninyonge.
Nikipata maiki jioni nikapata muda mzuri, nimo ndani leo, nimepanga mambo mengi, yani basi tu. Kwa hiyo mimi nikiona mnarumbana nasikitika sana. Msirumbane, haina haja ya slogan moja, kwa sababu tumeumizwa. Hebu angalieni wale watoto walikuwa wanaenda kuzika, hebu ifikirieni ile picha, wanauliwa, nani amenyanyuka? Angalieni ule jamaa ameumwa kidole na polisi. Nchi inaenda wapi? Ameng'atwa kidole, serikali inaangalia tu kwa sababu, lakini ameng'atwa kidole, amezomewa Mama Amina. Mama Amina lile litoto lile ambalo nilikichaa, serikali inasimama. Eh? Are you serious kweli? Tuna serikali sisi? Haya ni majambazi, ni majizi. Huyo Mama Amina akiguswa unakamatwa. Mnaacha kuangalia mtu ameuliwa, naenda msibani, Yanki anauliwa. Mtu yuko kwenye bodaboda yake, polisi anauma kidole, mmetupa, mmemkamata huyo polisi. Mimi kinachoniuma, inakuwaje Mchina walimpata kwa wiki mbili? Mchina alipatikana ndani ya wiki mbili. Mzee Ali Kibao anaambiwa kabisa, mtoto anatoa salamu kwa huyo rais wa mchongo. Rais anasema kifo cha mtu mmoja kisituletee taharuki. Alafu bado watu mko mnakuja mnasema mnapenda CCM. Bado tu unapenda CCM. Hiyo kauli tu inatakiwa uichukie CCM. Hiyo kauli ya huyo rais, chukia CCM. Marekani akipotea abiria mmoja, watu akipotea raia mmoja, zinakwenda ndege za mabilioni kumtafuta, mabilioni ya ndege kumtafuta raia mmoja. Leo raia wetu eti asilete taharuki ka kifo ka mtu mmoja. Are you serious? Kauli hiyo tu ya yule mama inatakiwa muichukie CCM. Achana na hayo mengi aliyoua na nini, ile kauli tu tosha. Roho ya mtu ni kuu, ina thamani kubwa mno, mtu tusidanganyane. Leo mtoto wa Ali Kibao anakwenda kulia kwa Maria Sarungi, anaikimbia hiyo serikali ya wanaharamu. Haya ndio mambo ya kuwatia hasira wananchi. Anyway, mimi natoka, ila leo tukae mkae wa kula. Nitakaofuma live yoyote leo na machungu sana, sijui kwa nini. Leo hata kama mtu aje arekodi, aje arekodi. Nikiipata mic leo alafu mtu akapanda panda juu pale bila kuzima na kutandika nyundo, kipanda tu jazima na kufyekelea mbali, siangalii jina. Tuna machungu kwa elini. Mara mimi sio mkali wala hizo swaga tu na kuona unacheka Vladimir baadaye, lakini lazima tuwaambie.
Sawa sawa bana, jamani, mimi naingia hapo nachangia hapo. Sama uko sawa sawa kabisa.
Okay, baadaye jamani.
Yeah, hapo jamani, kusema kweli.
Sawa, asante sana, tunashukuru kwa mchango. Na jamani, hii mada tuifungeni.
Yeah,
Samahani rasimu.
sawa, tumeifunga.
Yeah.
Sawa. Yeah, kwa hiyo mimi nataka kuongezea kwamba tusitaki kulembesha sisi chochote tunapiga tu, kila silaha yote inafaa, hakuna watatuonaje, watatufikiria vipi, kwa sababu hawa jamaa sio halali, ni serikali haramu. Kwa hiyo tusifanye kwamba oh, sisi tukiongea hiki watakufanya hivi, watatufikiria hivi. Chochote ambacho tunaweza kukitumia tukitumie, kwa hiyo tusiwe na limitation. Na haya mambo si kusikiza wanasiasa wanakuja kutuambia kwamba tuje na kitu kimoja au na nini kingine, jamani, tu nafikiria kuna wengine wanakuwa na mipango mingine, kuna mambo mengi vile vile katika hawa watu wanaongea. Kwa hiyo sisi tusimame katika msimamo wetu mmoja ule ule, tunataka tunadai haki na tunapigania vitu vingi, sio kitu kimoja, na vyote vinafaa, viko zaidi ya vitu milioni. Kwa hiyo kama alivyosema Brother Sam, tupoteze time ya kuongelea kitu kimoja, vitu vyote vinafaa. Chochote ambacho unakiona kina nguvu, ambacho ambacho kimefanywa kibaya unakisema, kama unataka kutengeneza bango lako kiweke. Kwa hiyo tusiwe na limitation. Kwa mimi nadhani hicho mimi nachangia hapo kaka Sama alichoongelea. Asanteni.
Thank you very much. Asanteni jamani, mjadala umekuwa intense, lakini nadhani tumefikia mwafaka wa kwamba tupo watu wengi hapa na tuna mawazo tofauti na mawazo yote yanathaminiwa na yana maana, na hatuwezi kufikia wakati wa kukubaliana kwamba twende na wazo gani.
Mawazo yote yanafaa na mawazo yote yanaweza kuchangia katika ukombozi wa nchi.
Wewe mnayo Kiswahili hujui wewe.
So tufanye kama Instagram tunavyofanya. Iko hivi, Instagram mtu anaandika ujumbe wowote wa haki na kule hatuna malumbano ya kwamba kwa nini umeandika hiki au kwa nini wewe umeandika hiki. Mtu anaandika ili mradi uwe ni ujumbe wa kudai haki, tunaenda nao, tuna share, tuna posti, tunasapotiana na humu iwe hivyo hivyo. Kitu ambacho naona kinatuponza ni kwamba tunataka tukubaliane, tuko kikundi cha watu wengi, tunataka tukubaliane, twende na wazo moja, na hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo tufanye tu hivyo kama mlivyosema kaka Sama Rasimu kwamba mada zote ni za haki na mada zote zina umuhimu. Kwa hiyo wewe ukitaka kuandika CCM must go, tengeneza bango hilo. Ukitaka kuandika tunataka katiba mpya, fanya hivyo. Ukitaka kuandika tunakataa ufisadi, utekaji, fanya hivyo. Mada ni nyingi na zote zinafaa. Kwa hiyo tuachane na hiyo ya kwamba tutafute heading moja ambayo ina combine zote. Tuandike tu kila mtu ambacho ataona kinafaa, ili mradi ni ujumbe wa kudai haki. Kwa hiyo tunafunga mjadala.
Dada Huru, ndio tumefunga mjadala, lakini samahani kidogo, wakina 6 C6 kama nilikuwa nimewaelewa, walikuwa natafuta kitu cha trending. Yani unajua, kwa mfano no reform no election ilikuwa ni trending mojawapo ya mwezi 29. Kwa hiyo ile trending ndo nadhani ndo wanaitafuta hapo, yani kwamba kitu gani kitakuwa na trendings, yani kitrend, yani kwamba ina maana kila comment ya unajua, mpaka wa Nigeria walikuwa wanaulizia kipindi kile, wanauliza no reforms na commentiwa kwenye nani yangu kuna maana gani? Mpaka wasanii wa Nigeria walikuwa wanauliza yani kabla ya kufika huo muda. Kwa hiyo ile trending inasaidia na yenyewe hapo kuna point, lazima tuwe na trending ya kwenye mitandao husika kabisa, kwamba tuna ile trending kwamba yani kila mtu atajua, kila mtu ataizungumzia, ambayo yani inakomentiwa kila sehemu, kila mahali. Nadhani ni hivyo tu, hata kama tunaweza tukarenew ile ile au tunaweza tukaadi kitu, it's okay, yani mradi tufikie kwenye malengo tu ya kwamba ni kitu ambacho kifike mbali, watu wanapochapisha wanaofanyaje, yani iwe kama ile fujo, iwe fujo, yani kwamba yani kuna sehemu kuna mtu anapata labda comment labda 100, labda kama msanii anashangaa zinafika 200, yani ile fujo, yani sasa ile comment ya fujo yani inajirudia kila mara inakera. Hasa ile kukeleka ndo inaleta trending ya kwenye social media zote hivyo.
Asante kaka, pia nimekuelewa. Sema ndo hiyo, yani hiyo ya trending ndo imetufanya kidogo tusikubaliane. Unajua hiyo maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 tulikuwa tumeandika zile mada ambazo tulikubaliana na kuna mada ambazo tulizijadili tukakubaliana nazo kwenye live ya Kakatwa ikiwemo Free Tundu Lissu, katiba mpya, tunataka miili ya ndugu zetu, tunakataa utekaji, tunakataa mauaji, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunakataa ufisadi, tunakataa umaskini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile mada tulikuwa tumezikopi. Kwa mfano mimi nikienda kwenye post ya mtu fulani ambaye ana followers wengi Instagram, nitaandika kwa mfano tarehe 29 ni maandamano ya taifa zima, alafu pale chini ndo naorodhesha hizo nanilii zote, mada zote, kwa sababu mada ya CCM must go isipompatia huyu mtu attention, mada ya tunakataa ufisadi itampatia. Kama hii haijampatia attention, hiyo ya mauaji itampatia. Kama hiyo haijampatia, ya Tundu Lissu itampatia. Kwa hiyo unavyomwekea mtu orodha ya mada kama sita hapo, unakuwa unakamata watu wote, unaona, bila kujalisha sijui nani huyu ametaka hiki, huyu hajataka hiki. Kwa mimi naweza nikapendekeza hilo tu kwamba ukiandika kwamba hizo mada sijui sita sijui saba, unapoenda kucomment unaandika tarehe 29 mwezi wa 10 tunatoka, unaorodhesha na hizo mada ili wasomi wa aina zote, watu wa CCM, watu wa Chadema, watu wa sijui nini, kila mtu anakuwa yuko interested na kushiriki kwenye maandamano. Mimi hilo ndo linalo labda weza kuwa pendekezo langu.
Naona trending hiyo ni maandamano, maandamano ndio trending yani. Basi ambayo tunaadhimisha kama tukisema kama ya Mo 29, hicho ndio kitakacho trend. Kwa hiyo vitu vingine vile vibwagizo vitatokea humo ndani. Kwa hiyo kama unataka kujua waulize kwa nini watu wanatoka hiyo siku ya hayo maandamano. Kwa hiyo tunatrendisha maandamano ndio tunatrendisha. Alafu ile slogan ya no reform no election ilianzishwa na chama, haikuanzishwa na harakati. Wanachama kina Tundu Lissu wao ndio ilikuwa slogan yao, watu wakaidandia tu. Kwa hiyo sisi sio chama, hatuwezi kuwa na slogan moja. Kwa hiyo sisi ni wanaharakati. Chama ndio kinaweza kuwa na slogan ambayo kama hivyo no reform no election ni slogan ya chama cha Chadema ndio ilianzisha. Kwa hiyo sisi trading yetu ni maandamano ambayo tukiyataja kama ni ya Mo 29 ndio tuna trend hapo. Kama ni ya December ni 9 tuna trend katika hapo. Kwa hiyo vibwagizo vinakuja vinafuatia, lakini trending yetu ni maandamano na tarehe ya maandamano.
Hello.
Nadhani hiyo imekaa vizuri sana hiyo ya maandamano na tarehe ikikomentiwa sana hiyo hiyo inakaa vizuri hiyo. Yaani maandamano Mo 29 hashtag, nadhani hiyo itakaa vizuri sana.
Ya, samani na habari zenu. Uhuru, mambo mdogo wangu. Anyway,
Safi, karibu dada Maria.
Asante. Ya, nimepanda hapa mara moja nami nitoe mchango wangu kidogo. Yes, nadhani hii issue ya mabango tumeshamaliza, nimeelewa mchango wa kila mmoja na yes, tusilumbane kuhusu swala la mabango kwa sababu kutrend kunategemea na nyakati. Kipindi kile tulitrend na slogan moja ni kwa sababu mambo hayakuwa mengi kama yalivyo sasa hivi. Sasa hivi tuna mambo mengi, mauaji yalikuwa hayajatokea kipindi kile. Kwa hiyo kama tulivyokusema, tukiweka pale mada mbalimbali kama Uhuru ulivyosema, kila mtu ataguswa na mada yake kwenye hayo mabango, basi twende nayo, kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano sasa hivi vijana wanakazana mambo ya free, sijui free jukes, free vitu gani, na hakuna hata mtu ambaye mmoja ameweka mada iwe nini na bado watu wameenda. Kwa hiyo ni swala tu la wananchi kuamua, haijalishi mada ni nini. Kwa hiyo tutoke hapo. Okay, mimi nimepanda tukumbushane kuhusu vile vipaumbele ambavyo vilishazungumziwa kwamba tunatakiwa tunavyoelekea kuzindua Mo 29 tuna magrupu yalipendekezwa. Nadhani Uhuru ulisikia hii habari, si ndio? Ulisikia hii habari, si ndio Uhuru? Nijibu mara moja ili nijue naendeleaje.
Umesema?
Kuna yale magrupu yalipendekezwa tunapoelekea kuzindua Mo 29 tunapeana kazi wakaweka magrupu mbalimbali, yes.
Ndiyo.
Yakawa yako magrupu 9 kama sikosei. Sasa jana tulikuwa kwenye live ya mtu mwingine Habiba, nilitoa idea nikasema kwamba katika hayo magrupu liundwe grupu lingine la ufuatiliaji, kwa sababu tunajua sisi Watanzania tukipeana kazi alafu tukasambaratika tutakuwa tunashindwa kuulizana nani anafanya nini. Kwa hiyo tusisitize kwamba kama mtaona ni idea nzuri, pia tunakuwa tuna group la ufuatiliaji kwamba tuna watu ambao wao ni mahususi kabisa kwa ajili ya implementation, kwamba kuhakikisha watu waliosema watatoa elimu kwa jamii wanafanya hivyo vitu. Baada ya siku kadhaa tunakuja kuulizana, okay, wanaopush kwa barua, wanaopush kwa vipeperushi, wanaopush labda kwa kuhamasisha mitandaoni, wanafanya hiko kitu. Kwa hiyo tuwe tuna grupu la hivyo pia nilipendekeza. Na katika haya magrupu au hizi task force tulizopeana,
Asante. Ya, asante. Hiyo pia imekaa vizuri, imekaa vizuri.
yes,
Kwa sababu hapo tutakuwa tunajitengenezea mwendelezo, ile consistency, kwa sababu tunajijua kwamba tukipanga mambo wakati mwingine tunaongea afu yanabaki hapo hapo.
Yanabaki hewani ya. Kwa hiyo tukiwa na magrupu tunakuwa kama tunasutana, yani okay, baada ya siku 3 tumeingia kwenye live kubwa, jamani, wale wa grupu fulani mmefanya kazi fulani, tunaulizana. Na kitu kingine ni suggestion ni kwamba katika haya magrupu yetu yote pia tuwe tuna kijiratiba chetu, yani kama kiskejo hivi. Nilijaribu ku draft, nitakutumia Uhuru inbox, yani kiskejo kwamba tunaweka labda grupu fulani, labda say hili group let's say ni grupu la uhamasishaji wa mtandaoni, tunaweka wawakilishi ambao tukiingia kwenye live kubwa tunawauliza fulani na fulani na wenzako, kwa sababu hatuwezi kuweka kila mtu, tuko wengi of course. Kwa hiyo kama let's say wawakilishi wa mtandaoni ni Uhuru na Nuruvazi, kwa sababu platform zao ni kubwa Instagram. Kwa hiyo tukiingia tunasema okay, Dauru mlipush kitu fulani, wengine hatujaona, au ya tulifanya hivi na vile. So tunaweka kama ki draft chetu cha hayo magrupu kuya analyze, kuweka labda grupu A ni grupu la diaspora, haya diaspora labda Nuru au advocate na fulani mmefanya jambo fulani. Yani tunakuwa tuna sketch yetu ya namna inavyo, sijui mnanielewa. Ni kama vile mtu unavyoenda kwenye kikao umeandika, umeainisha taski na nani ataongea nini kwenye hicho kikao.
Kwa hata haya magrupu tunayaweka pale magrupu 9 kwenye sketch yetu kama mapu fulani. Magrupu yako 9, grupu fulani wawakilishi ni wawili, ili tukija tunasutana kwa kuulizana majina yetu ya hapa TikTok, sio tu kuanza kutafutana eti jamani lile grupu la uhamasishaji wa mtandaoni huwa yupo nani na nani. Tunakuwa kama tunapoteana hivi, lakini tukija hapa tayari kabisa unajua grupu la elimu kwa jamii lina watu wanaofundisha mambo fulani, sijui katiba ya advocate, mmefundisha sheria kwa kiwango gani? Lini mara ya mwisho mlitoa haya masomo? Haya labda ni masomo ya sijui vitu gani? PFD ulifundisha nini na jeje? Kwa hiyo tunakuwa tuna watu ambao tunajua kasa grupu fulani lina akina fulani na wenzake. Yeye anakuwa anawajua wenzake, lakini sisi tunajua at least wawili ambao ni wawakilishi. So hiyo ilikuwa ni idea yangu, nikasema ni share, tusiwe tu tunakuja tu kufungua live afu tunaanza kutafutana. Hey, hivi nani yuko kwenye grupu la uhamasishaji? Hivi nani yuko kwenye grupu la sijui kutoa elimu kwa jamii? Hivi nani yuko kwenye grupu ya vipeperushi? Nani anasambaza vipeperushi? So nilikuwa na idea hiyo, nikasema nije nikushare uhuru hapa na watu 62 wapate kutusikia. Nashukuru, asante.
Asante sana dada Maria, ni mchango mzuri na huo mwendelezo hizo kufanya hizo nanili follow ups ni muhimu sana, otherwise tutakuta tu kama nilivyosema, tunapanga mambo yanaishia hewani, hakuna mtu ambaye anafanya kitu na hakuna mtu wa kumhoji accountable endapo vitu vitakuwa havifanyiki. Kwa hiyo hiyo imekaa sawa, nadhani mimi binafsi. Yes.
Kweli kabisa, hata mimi nakubaliana na hicho kitu ya. Kwa hiyo lakini jinsi ya kuwapata watu alafu hivyo hizo group labda kama unavyotengeneza ungetengeneza na kitu kimoja ambacho kwamba uwekee kama visheria vi guideline vidogo kwamba hivyo vigrupu vinakutana mara ngapi kama ulivyosema, alafu ili uitangaze ili sisi tuweze kuwauliza, sio kwamba wao wanajua, yani ijulikane kabisa, tunajua kundi fulani wanakutana mara tatu, wanafanya hivi na hivi na hivi, alafu wanakutana chochote wanachokifanya lazima baada ya kila siku 3 wakutane. Wakipanga chochote wanaweza kutuambia, na vile vitu ambavyo wamevipanga watuambie, na vitu ambavyo wengine labda tutawapatia watuambie kama wamevitekeleza. Alafu tufanye kama ni wale wawakilishi wachaguliwe, wapewe term, labda tunamchagua tunamweka mwakilishi fulani kwa 3 months ili pasiwepo na nani, labda mtu mwingine anaweza kama mwakilishi mmoja akawa ovyo. Kwa sababu kuna mtu anaongea story nyingi hapa, lakini akija kupewa task anakuta kumbe mtu alikuwa ni nani tu fulani tu, jamaa fulani, mtu wa ovyo tu yani. Kwa hiyo mnakuta mmempa mtu kigrupu, alafu kigrupu kina akifanyiki, kumbe ni wale wawakilishi ndio wanaharibu mambo. Kwa hiyo tuangalie kwa vitu, kwa sababu hapa kila mtu hapa ana promise maneno mengi tu. Hapa tunaongeaga kweli hapa, yaani kwenye TikTok hapa kila mtu ni mtaalamu wa kuongea hapa, lakini katika nani task hapo ndio utamjua mtu. Kwa hiyo ili mtu usio kamweka mtu hapa akajiona yuko permanent au akawa anaangusha wengine. Kwa hiyo labda tuweke terms kwamba hizo group, kila hizo group zinakuwa wanakaa labda one month, alafu wanatakiwa kwa wiki kukutana mara fulani, alafu baadaye tunaangalia tukiona kama hao jamaa wanatuangusha, hatupati majibu, hatupati na nini, time yake inakuwa imekwisha anyway, na wao wenyewe watakuwa shamjua kama huyo jamaa anafaa wafae kwenye group, na kama wao wenyewe wanasema tunaweza kuuliza kwanza, mnampendekeza nani kwenye group yenu, mnamuona? Wakisema tunampendekeza huyu, basi anapewa timu hiyo, anaendelea. Na vile vile ikifika timu yake ikiisha, wanaulizwa tena kwenye group, mnampendekeza nani? Na sisi wenyewe vile vile tunaposikia mama mrejesho tunaona tunaweza kama evaluate kwa sababu bwana huyu jamaa anaona kama huyu anaangusha na group wenyewe, kwanza hawaiti watu, watu wenyewe labda wamkubali au hawezi kuna nani kuongoza nani agenda, kwa sababu hii kuongea hapa ni vitu vingine na kuongoza ni kitu kingine. Mimi naweza kama mtaalamu kwa ya kuongea hapa, lakini ukinipa niongoze kitu siwezi. Naweza kana ideas kibao, lakini kwenye kuimplement siwezi hata kuongea na watu au kufanya kitu chochote, kwa hiyo au kuongoza kitu. Kwa hiyo vitu kwa sababu sisi tunakutana kwenye mitandao, hatuonani sura, hatujua ni character, huwezi kutampima character yangu, utanipima mimi vipi? Utajua maisha yangu ya pembeni nikoje, uwezo wangu uko vipi, baba zaidi ya kuongea. Kwa hiyo hivyo vitu labda tuvifanye ili kuondoa nani ya conflict na kwa watu kujifanya, mtu anaweza kujikuta akapewa kikundi akafika sasa ndo amepewa nani ya sasa, tunajikuta tumepata dikteta mmoja hapo kwenye kikundi hicho, afu ndo amekishikilia na afanye chochote alafu huwezi kumtoa. Unaona mambo hayo. Kwa hiyo kuna visheria lazima viwekwe. Najua advocate tunaelewa hapo hicho kitu. Asanteni.
Rasimu, asante. Asante sana jamani, mnakuja na mawazo mazuri kabisa. Mimi naona tungeenda kwenye hiyo live watu wakajitolea kwa ile, yani kila mtu ambaye anataka kushiriki kwenye group fulani ajitolee, kwamba kwa mfano kama mimi hapa najua kwamba hilo group la kupush kuposti na nini, hapo niko sawa, nitapush mpaka watashangaa. Kwa hiyo hapa mimi nitajiweka kwenye hilo kundi. Tukisema sijui magrupu ya kufanyaje kuposti mitandaoni hivyo, hapo najua kwamba pia nitajiweka. Tukisema magrupu ya kuandika, magrupu ya kuandika, hilo swala nilishalizungumzia. Nilisema hivi, kuna vitu ambavyo vinahitaji magroup, lakini kuna vitu ambavyo havihitaji magroup, yani kwa maana kwamba mtu unaweza ukafanya tu peke yako kwa muda wako na kadiri ya uwezo wako. Kwa mfano mambo ya barua. Nakumbuka tulivyoanza hizi harakati tulikuwa tumetengeneza group la barua Discord. Lakini kilichotokea ni hivi, tulivyokuwa tunapanga hiyo siku ya kuonana na muda saa 2, utakuta kuna mtu mmoja unasubiri pengine nusu saa watu hawaji. Sasa hiyo mimi binafsi siwezi kufanya kazi kwa hizo terms, siwezi. Na kwenye suala la barua mimi sitojiweka kwenye group lolote kwa sababu najua nafanya kazi bora zaidi nikiwa peke yangu. Najua kitu gani cha kuandika, najua namna ya kukusanya data, evidence, kitu gani nafanya uchunguzi na upelelezi, ndo najua nitaandika barua ya maana. Lakini naye nikisema nianze kukutana na wenzangu nisubiri sijui huyu kachelewa, huyu amekuja na idea hii, huyu nini, hapo siwezi kufunction. Lakini kwa mambo mengine ya kuposti na kupeleka moto na sijui nini, hapo ni sawa.
Sisi tutengeneze na group la mtu mmoja mmoja, kama hivi wewe umejiainisha kama ni mtu mmoja, group lako la mtu mmoja, basi tunakuweka na wewe kwenye list kwamba na hilo group imeongezeka na mtu mmoja. Kwa hiyo na watu mmoja mmoja tunawaweka, lakini na wenyewe tuwapangie, kwa sababu kama wewe uko tayari, wewe uko active, unaweza kufanya mambo yako, basi na wewe tukuwekee nani ya kwako, unaweza kufanya mambo yako mwenyewe, lakini na kwetu sisi ambao sisi tunakupangia yani kwa kalenda yani. Unaona, kwa sababu tunajua you are capable of yani kumove wewe mwenyewe, una vitu vyako mwenyewe, na saa ingine tunakuwa sisi tunataka labda aidha nani ya wanaharakati kitu fulani kiwe pushed, lakini hatuwezi kutegemea sasa mtu mmoja ambaye anajiamulia mwenyewe kwa, lakini sasa kama kuna mtu ambaye tunamwona yuko ana uwezo, basi tunamweka kwamba huyu mtu fulani tunaweza tukamtumia na tukampatia kitu fulani na akawa anatupa mrejesho. Yani of course anafanya mambo yake mwenyewe na lakini ana uwezo, kwa kitu tunamjua kama tunaye mtu fulani, umenipata yani. Kwa hiyo tunakuregister na wewe kwamba upo, lakini grupu la mtu mmoja, si kama unaelewa?
Nimeelewa, yes, nimekupata. Na kwenye hiyo nanili, yani hiyo nanili issue ya kupeleka ujumbe ground kama alivyosema kaka Sama pia, hiyo ndo ina umuhimu zaidi kwa sababu sawa tuna push kimataifa pia na wanatusaidia kuparalyze, lakini at the end of the day sisi wenyewe ndo tutaingia barabarani na kuwaondoa hawa vibaka na kuwasilisha madai yetu. Kwa hiyo hilo swala la barua yes, liko nalo kipaumbele, lakini hayo mengine ya kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu mitaani, tunahamasisha hapo watu wa nondo wa kupiga nondo akina kaka Sama sijui nani, tuwe tunajitahidi pia kurekodi, tukirekodi kila mtu ambaye ana account ambaye anaweza kuposti ujumbe unaongelewa, tuwe pia tunajitahidi tunafanya hivyo bila kuegemea sijui ataposti Uhuru na Nuruvaz, kwa sababu watu wangu mimi sio watu wako wewe. Sawa, watafika mbali, lakini inasaidia ujumbe ufike watu wengi zaidi pia ikiwa kila mtu anapush, kwa sababu kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo kwa swala kama hilo tunaweza tukafanya kwamba ni jukumu letu sote. Kama wewe una account na unaweza ukafanya hivyo, lakini tukawa labda na more expectations kwa watu fulani, kwa mfano tuseme Nuru au mimi au wengine, kwamba tuna yani tumewatazama zaidi kwamba wawe wanajitahidi zaidi kupush mambo, kuposti nondo au mambo ambayo tunakubaliana kwamba lazima yapostiwe. Au hiyo imekaaje?
Sawa kabisa, naona hiyo kitu kinafaa. Alafu nakumbuka siku ile tuliongea kuhusu kwamba ile idea kwamba watu wanataka mwanzilishi hivi na hivi. Nakumbuka niliongea si vijana si juzi, Kwamba watu ndio wengine, sio kwamba hawataki mwangilishi, lakini watu bado hawajaelewa kwamba kuandamana ni haki yao na hawajavunja sheria. Kwa hiyo tuanzishe haya haki yao na hawajavunja sheria, sio ndio serikali inawakamata baada ya maandamano namna hii. Na sisi
Sawa guys. Mtukazi ulikuwa pia dada Maria ulimaliza? Ulimaliza.
Kitu ambacho labda ningependa kukiongelea, then nitakuja kuongeza ongezea pia sehemu ambazo amekuja kuongea dada Maria hapo na Rasimu ni kuhusu ishu ya magroup. Of course issue za magroup ni nzuri na zinafanya vitu vinafanyika kwa ustadi zaidi na kistandard. Lakini mimi na kitu kimoja pia nataka niongezee na nishauri pia kuelekea Oktoba 29 kwa sababu ni mwezi mmoja tu tuseme kutoka sasa, ni kama tuna mwezi mmoja tu. Kuna kipindi cha nyuma ile kabla ya uchaguzi kuna namna tulikuwa tunafanya mpaka ikafika kipindi tulikuwa tunapata idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wanakuja kwenye live zetu na wanatusikiliza, na kulikuwa na support kubwa sana kwa kipindi kile. Tulikuwa tuna magrupu madogo madogo au kwa upande mwingine tunakuwa na live ndogo ndogo, lakini kuna kipindi tulikuwa tunasema kwamba tunakuwa na bunge kubwa, tunapanga kabisa kama ni kwa siku kwa wiki mara mbili ama mara tatu, lakini tuwe na live au bunge kubwa ambalo hiyo siku ikifika wote tunahamia kule, tunaenda kama ni mtu kupiga nondo, kama ni kutoa mawazo, kujadili kitu fulani, lakini tunaamua wote kwamba hatuende tukae na tukakae kwenye live moja. Of course tulikuwa tunaenda mpaka 10,000 na kitu, na nadhani kipindi kile ilikuwa inasaidia sana na ilikuwa inahamasisha sana watu ground huku kuona kwamba kumbe watu tuko serious na watu wanajifunza vitu vingi na wanajua vitu vingi kupitia nini hizi live zetu. Lakini kingine pia tuweze kuinvite watu. Mimi najua huko kwenye harakati sisi ambao tumekaa muda mrefu tokea kabla uchaguzi ule mwaka wa nyuma kabisa ule, tulikuwa hapa na tulikuwa tunajadili mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna watu ambao tunajuana ambao ni tuko kwenye hizi harakati muda mrefu, tushajuana, so kujuana physical, lakini huku huku kwenye akaunti zetu tushajuana kwamba mamluki ni nani na mwanaharakati halisi ni nani. Kwa hiyo mi nadhani katika kutengeneza magrupu nadhani tutatengeneza magrupu huku huku kwenye TikTok, lakini ni vyema sasa, kwa sababu tushajuana, tuchague wale watu ambao tunajua kwamba mtu fulani anaweza kufanya kitu fulani. Kwa mfano wewe Uhuru hapo tunajua fika kwamba kwenye issue za posti kwenye media huko kwenye mitandao unaziweza vizuri, lakini tunajua kabisa kuna mtu fulani ni mzuri kwenye kitu fulani. Kwa hiyo tukitengeneza standard tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa ambacho hata viongozi sasa watashindwa kujua kwamba washike kipi waache kipi, kwa sababu sisi tutakuwa tunatiririka na tunagusa kila upande, kwa sababu kila upande tumeweka watu sahihi ambao wanaweza kufanya kazi sahihi kulingana na tunavyojuana. Kwa hiyo issue ya kutengeneza magrupu hilo ni wazo zuri, na inakuwa kama tunasema kama ni taasisi inakuwa na kamati ndogo ndogo, kwamba mimi naweza nikawa labda niko busy nafanya shughuli fulani au sijaingia kwenye mtandao, lakini kuna watu wako kwenye kamati fulani au wako kwenye upande fulani wanashughulikia kitu fulani. Kwa hiyo wanakuja siku sasa tunakutana kwenye bunge kubwa, wanakuja wakiwa wanakuwa na full information au na kile kitu ambacho wao wanapaswa kukifanya. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Lakini swala lingine naomba pia niongezee kule kwenye ishu ya kuwa na kauli mbiu moja. Mimi binafsi pia sishauri kuwa na yani kuwa kwenda na kitu kimoja. Hiyo haileti kile kionjo ambacho sisi tunataka kiende na jamii ielewe kwamba nini kinaendelea hususan kwenye hii serikali ya sasa hivi. Kwa sababu kuna sehemu nilisikiliza ka clip ka Heche Alikuwa anahojiwa ITV, aliongea kitu kizuri sana, na mimi binafsi nilimuelewa kwamba wananchi wengi wanashindwa kujua kwamba kuna taifa halafu kuna serikali. Yaani wengi hawajui hicho, wanajua tu kuna serikali, maisha yanaenda, mambo yanaenda kila siku kama kawaida, lakini wanashindwa kujua kwamba kuna taifa.
Constable Kenya